Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tulipo, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kijiji cha Nachingwea, kata ya Nachingwea, tarafa ya Ruangwa, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Yupo mwenye dhamana ya mkoa hii na kwa kipekee ni mwalike yeye kwa ajili ya kutoa salamu za mkoa, na mara tu baada ya salamu zake atakukaribisha wewe kwa ajili ya kuhutubia. Karibu sana mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Zainab Telack oye! Karibu sana mheshimiwa.
Lindi oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mpango oye! Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge wa Ruangwa na waziri mkuu oye! Wana Ruangwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa, nitumie nafasi hii kipekee kabisa kukukaribisha sana Ruangwa na nikupongeze kwa shughuli hii kubwa ambayo inaendelea hapa siku hii ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nami niungane na viongozi wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2024 ambako sisi tumepata nafasi ya kufanya jambo hili kubwa kwenye eneo hili la Ruangwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wana Ruangwa hawa ambao wako mbele yako, ninaamini wote wanafurahi sana kwa sababu wanakwenda kuepukana na matumizi ya nishati ambayo sio salama kwa maisha yao. Kwa hiyo niwaombe wote kwa pamoja tumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta azimio la Kizimkazi ambalo linakwenda kuwa mkombozi wa mwanamke kwenda kupata nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo wanawake 1000 wanakwenda kupata majiko ya gesi ya kupikia. Ni ukombozi mkubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mnachokifanya sio kazi tu ya serikali, mnafanya ibada kubwa sana ya kumkomboa mwanamke na mwanamume ambaye anapika, lakini mnakwenda kukomboa misitu yetu. Sisi Lindi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio mkoa uliobaki wenye misitu, lakini tunaona kasi ya ukataji wa misitu inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo ni waombe kina mama wenzangu na kina baba ambao wanapika, twendeni tukatumie majiko haya kupika. Na niwaombe sana, tunapomaliza kupikia gesi hii kwenye mtungi, twende tukajaze mitungi yetu upya, tuendelee kupikia. Tumemwona mwenzetu ameokoa ndoa yake kwa kupikia na jiko la gesi, si ndio? Amesema hapa bebi wake sasa anafurahi, anapata maji ya moto, lakini chai kwa haraka. Na ndivyo watoto wetu wataweza kuwahi shuleni, kwa sababu tutapika mapema chai yetu kwa urahisi na hivyo kurahisisha maisha yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku hii ni ya kwako na umeacha shughuli nyingine zote kwa ajili ya jukumu hili. Kwa hiyo mimi jukumu langu mimi ni kukukaribisha uweze kuongea na wananchi hawa ambao pia ni ndugu zako, na mimi sina mashaka wanafahamu uwepo wako, wanafahamu kazi kubwa unayofanya hapa Ruangwa, na ninaamini kina mama hawa kura yao ni kwako, Kura yao ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sina mashaka Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa ambayo imefanywa Ruangwa, lakini kwa ibada kubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya kupitia kwako Waziri Mkuu, ambaye ni mtekelezaji na msimamizi wa shughuli zote za serikali. Na wana Ruangwa mimi wananong'oneza kila siku kwamba hawana mbadala, hawajaona. Na leo tumeona umewaletea na bendi, alafu bendi ya vijana wa zamani. Mimi nafikiri mambo yote yamekwisha, si ndio? Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana, kwa heshima na taadhima uweze kuongea na wananchi walioko mbele yako. Karibu sana.
Wana Ruangwa, punga